Gilly Bonny Online TV.
Nijitambulishe haraka, naitwa Dr. Dennis Mchunguzi na kama kawaida nimekuwa si mchoyo wa kutoa nambari zangu za simu 0658 222 444, 0658 222 444, 0658 222 444, 0658 22 444 ni namba ya Dr. Dennis Mchunguzi, na nimekuwa nikishirikiana na wengi na nyinyi waandishi wa habari. Nawashukuru kwa kutaka tujadiliane kuhusu swala la kikao alichokiitisha msajili wa hazina Mheshimiwa Nehemia Mchechu, ambapo amewakutanisha wakuu wa taasisi na mashirika ya umma kwa maana ya wenyeviti wa bodi na CEOs au wakurugenzi wakuu. Wanaweza kuwa na majina tofauti, huko anaweza akaitwa Chief Executive, huko akaitwa Director General, huko akaitwa General Manager, whatever the case. Kwa hiyo mlitaka nini maoni yangu kwamba nini ni kweli? Moja tunalotakiwa kuelewa ni kwamba tuna taasisi za umma na tuna mashirika ya umma na tuna wakala za serikali. Hilo ni kubwa Watanzania wakaelewa kwamba tuna taasisi za umma, na nitatoa mfano. Uongozi Institute ni taasisi ya umma. Chuo cha Kikuu cha Mwalimu Nyerere ni taasisi ya umma, lakini si shirika la umma. Ukija kwenye mashirika mengine, National Housing Corporation, shirika la nyumba la taifa, lile ni shirika la umma. Ukija kwenye labda mnasema RITA, tunakosajili kule masuala ya uzazi na kadhalika, ule ni wakala wa serikali. Kwa hiyo tuna wakala, tuna mashirika na tuna taasisi za umma. Amekutana na taasisi za umma na mashirika ya umma. Nichukue nafasi hii kwanza tena kwa namna nyingine ya pekee kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, moja kwa kumteua Mheshimiwa Nehemia Mchechu ambaye wengi ikiwemo mimi na waandishi wa habari nyinyi ni mashahidi, nimeanza kumuongelea Aprili 2022 katika ile walitofautiana hawakutofautiana. Sitaki kujua kurudia ilikuwa ni maana gani. Walitofautiana hawakutofautiana. Mmoja niliyemtaja alikuwa Nehemia Mchechu alipokuwa amerudishwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan National Housing. Lakini alipomteua kuwa msajili wa hazina pia nilizungumza na waandishi wa habari na nikasema sasa hiyo ni plus, kwa sababu utendaji wa Mheshimiwa Nehemia Mchechu wengi tunaufahamu na tunaamini ataleta mageuzi makubwa ndani ya ofisi ya msajili wa hazina ambayo tunasema ni Treasury Registrar. Kwa hiyo ilipotoka ripoti ya CAG ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ya mwaka huu, waandishi wa habari mlinifuata kupata maoni yangu, na moja nilisema tunahitaji mageuzi makubwa ndani ya mashirika ya umma ili tuweze kuwa na a very good move forward ya mashirika yale. Kwa hiyo mnazikumbuka zile clips na niliongea kwa kirefu na bado nilimtaja msajili wa hazina kwamba nina imani naye kubwa Mheshimiwa Nehemia Mchechu kwamba atatuvusha katika hilo. Sasa kikao alichokifanya hicho na wenye viti wa bodi na wakuu wa taasisi zile na mashirika ya umma, mimi nilikifuatilia vizuri na nichukue nafasi hii kwanza kumpongeza Mheshimiwa Nehemia Mchechu, msajili wetu wa hazina, kwa initiative ambayo ndani ya miezi 2 ya uteuzi wake amekwisha ifanya, ikituonyesha Nehemia Mchechu ni nani. Ni mtu wa vitendo, ni mtu wa vitendo, na hata wenyewe wale viongozi aliowaalika kwenye kikao kile wamelithibitisha hilo. Sasa kikao kile, kwa mujibu wa swali lako, kimenipa picha gani? Mimi kama mtu ambaye mara kwa mara nimekuwa nikitaka nikiongelea kwamba tunahitaji reforms kubwa katika mashirika yetu ya umma ili tuweze kupata efficiency, effectiveness na yale yanayo make profit, tuweze kupata profit na kupata dividends za kutosha, kwa maana ya kupata fedha za kuendeleza mambo mengi ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kikao kile kimenipa picha gani? Na nitaeleza kwa ufupi tu kwa maana ya muda. Ni kwamba imetuonyesha kwamba sasa tunakwenda. We are now moving. Kikao cha Mheshimiwa Msajili wa Hazina na wakuu wale kimetuonyesha kwamba we are now moving. Kwa nini nasema vile? Amezungumza mageuzi na mabadiliko anayoyatarajia kwenye ofisi ya msajili wa hazina ambayo ukiyasikiliza yanakupeleka mahala pazuri. Ameongelea habari ya strategic plan, tunasema mpango mkakati wa ofisi yake ya msajili wa hazina, lakini akasema sasa mpango mkakati ule na mashirika na taasisi za umma na zenyewe zitakwenda kwenye mipango mikakati Ya kwake zenyewe. Ehe, wanazo, lakini wataangalia namna ya kuboresha. Lakini Mheshimiwa Nehemia Mchechu, msajili wa hazina, kingine ambacho nimemsikia na nimefurahi, ameongelea mambo ya legal issues, mambo ya mabadiliko ya baadhi ya sheria, na lakini akaongelea swala la rasilimali watu ndani ya mashirika na taasisi za umma, lakini akaongelea swala la miundo, tunasema structures za baadhi ya mashirika. Kama mtakumbuka nilipoongea na nyinyi waandishi wa habari wakati wa ripoti ya CAG, nilisema kuna miundo ya baadhi ya mashirika ya umma imekwisha pitwa na wakati na inabidi kuangalia sasa lipi liunganishwe, yapi yatenganishwe, lipi liboreshwe na kadhalika. Na akaongea swala lingine Mheshimiwa Nehemia Mchechu, nimefurahi sana kwamba sasa wataanzisha mfuko wa mitaji ambayo itawawezesha wale mashirika yanayotakiwa kuzalisha yale kuhitaji mitaji yaweze kupata mitaji mle ya kuweza kuzalisha zaidi na kumake profit zaidi. Kuanzisha kwa mfuko ule it's a very big plus. Lakini lingine aliloliongea Mheshimiwa msajili wa hazina, ameongea mengi, lakini yale yaliyonigusa mimi ni kwamba atahakikisha hawa wakuu wa taasisi za umma na mashirika ya umma wanakutana mara kwa mara kubadilishana nini uzoefu wa namna ya kuendesha mashirika ya umma. Na kama nilimsikia vizuri alisema anacho kikao kule Arusha mwezi wa 5 ambapo atakutana nao pia tena kwa ajili ya hali hiyo. Wachangiaji waliochangia katika ule mkutano kutoka mashirika ya umma nao walikuwa na mambo mengi sana ya kushauri na mazuri ambayo sitayaeleza kwa sababu ya muda, lakini nitambue kwamba michango walioitoa katika mkutano wao na msajili wa hazina, wale wote waliozungumza, siwezi kuwakumbuka wote, lakini nilimsikia Mheshimiwa Mundolwa ambaye ni mwenyekiti wa Tanzania Commercial Bank alipata nafasi ya kuzungumza pale na alitoa maoni makubwa sana. Postmaster mkuu alitoa maoni mazuri sana, na mkurugenzi mkuu wa TCAA, mamlaka ya anga, Hamza Johari, Mheshimiwa Hamza Johari alitoa maoni yake makubwa sana na niliyasikiliza. Lakini mtendaji mkuu wa shirika la ndege la Tanzania, naona hapo macho ya shirika la ndege la Tanzania, Mheshimiwa Ladislaus Engineer, hawa lazima tuanze na engineer. Unajua engineer, Engineer Ladislaus Matindi alitoa maoni makubwa sana na mazuri na yote yalichukuliwa, lakini nilitakiwa nianze na huyu kabisa ambaye ni mama ambaye ni mwenyekiti wa shirika la simu la TTCL, Mheshimiwa Zuhura Muro, ambaye naye alitoa maoni makubwa sana na mazuri sana, na wengine waliochangia. Nimeeleza haya ili tuweze kukubaliana kwamba nilisikiliza na nilifuatilia, sio kwamba na sisomi kokote, kwamba I followed it, kwa sababu kama nilivyokwisha sema huko awali, mimi nina interest kubwa ya kuona, unajua mashirika yetu ya umma na taasisi zetu za umma yakifanya vizuri, yale ya huduma na yale ya faida kwa pamoja, tunapata sana kama nchi, yani tunayategemea sana, na ndio maana mlisikia siku ile ya mwisho nilisema wakati wa kikao kilichopita, nikawaambia waandishi wa habari, sitataka TTCL afe. Hapana, asife TTCL, nilimuongelea sana, ila atafutiwe namna ya kufanya vizuri zaidi. Tusiende zaidi kwenye mashirika kufa, tuende katika kuboresha. Sasa msajili wa hazina na timu yake wanakuja na mwarobaini mzuri kabisa ambao mimi na appreciate, na tukienda hivyo nina imani kwamba ata move na ataunda idara zile na atakuwa na atashirikisha private sector, atashirikisha wadau wengine, na tutakwenda tutayaboresha mashirika yetu ya umma. Na ninachokihitaji ukiona mimi ni nini? Ripoti za CAG za kila mwaka zitakapokuwa zikija kuanzia mwakani, tuone angalau, hatutamaliza kabisa, lakini angalau yaanze kupungua pungua yale mapungufu ambayo CAG amekuwa akiyaeleza mara kwa mara kwenye ripoti zake. Wakati huo basi tuweze kuona pia ufanisi wa taasisi hizo ambazo sisi wa Tanzania ndio wamiliki, ndio wenye mali wa taasisi hizi, ila tumemkabidhi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, yeye anazisimamia kwa niaba yetu, na yeye sasa ameunda ofisi ya msajili wa hazina ambayo iko ofisini kwake, ofisi ya Rais, na ambayo sasa inashughulika na mashirika ya umma, na tayari msajili wa hazina Mheshimiwa Nehemia Mchechu amekwisha anza na hilo. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwanza kushukuru kwa kuniuliza swali hilo. Nichukue nafasi hii kumtakia kila laheri Mheshimiwa msajili wa hazina Mheshimiwa Nehemia Mchechu na timu yake. Nichukue nafasi hii kuwatakia kila laheri wenye viti, wakurugenzi wakuu wa mashirika ya umma na taasisi za umma na wafanyakazi wote, watendaji wa taasisi hizo wote katika idara zao pamoja.
Niwatakie kila la heri kwamba wanakwenda kwenye reforms, kwenye mabadiliko. Wafanye nini? Wayapokee mabadiliko, wakubali kubadilika pale panahitaji kubadilika, wakubali kushauriwa pale, washauriane wao kwa wao. Lengo ni kuleta ufanisi na kujenga mashirika na taasisi bora ambazo zitatuneemesha sisi wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo nimtakie kila la heri Mheshimiwa Rais Samia Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ofisi ya msajili wa hazina iko kwenye ofisi yake, na nipende kusema kwamba anafanya kazi vizuri Mheshimiwa Rais. Tunaridhika na wote tunaridhika na kazi anayoifanya, na kwamba kwenye ile ya mashirika ya umma naamini na taasisi za umma tunavyokwenda mwaka kesho na miaka itakayofuata, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan hatasikitika sana katika baadhi ya mambo aliyoyaeleza siku alipopokea ripoti ya msajili mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali. Kwa hiyo kilikuwa ni kikao kizuri, ni kikao na kipongeza cha Mheshimiwa Nehemia Mchechu na timu yake. Mheshimiwa msajili, tunasema big up Nehemia Mchechu, big up mashirika na taasisi za umma na watendaji wote, na tunatarajia sasa Watanzania tuone hizo strategic plan, tuone hizo reforms wanazozifanya na tuone manufaa yatakayotokana, na tuna imani na hilo, na Nehemia.